kwa ajili ya kuweza kufanya hotuba hizi za kiimani kwa njia ya amani kabisa. Kwa mfano kama wewe ni Mkristo, ukisoma Matendo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, utamwona Paulo mtume na Sila wakiingia kwenye masinagogi wakihojiana na viongozi wa dini ya Kiyahudi kwa wiki tatu. Maandiko yanasema sabato tatu. Wakahojiana mpaka wakateka nyara baadhi ya waamini na wengine hawakuamini. Kwa hiyo hii ni njia ya amani. Kwa hiyo na Wakristo tumeruhusiwa kuweza kufanya mambo kama haya ya kujadiliana. Kwa mfano, ukisoma kitabu kile cha Matendo sura ya 18 mstari wa 26, sorry 28, inasema Apolo aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa, akionyesha kwa maneno ya maandiko kwamba Yesu ni Kristo. Kwa hiyo ninapokutana na jopo hili la viongozi wa dini ya Kiislamu ambao tunatofautiana kiimani, lakini tuna undugu katika Adam. Hilo mkumbuke, tuna undugu katika Adam, na Tanzania ni nchi ya amani ambayo inaturuhusu kufanya mikutano kama hapa. Tumepewa kibali na serikali kufanya mikutano hii, si kwamba tunaenda tu kukutana katika namna ile tu ambayo watu wamezoea. Ingawa huko nyuma kuna watu washatuharibia mikutano kama hii kwa sababu walikuwa wanaweka mambo ambayo hayafai katika mambo ya kidini. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, sasa watu wamekuwa kielimu, na hii midahalo ikiwa duniani mingi, huko Marekani, Ulaya, popote pale, watu wakihojiana na mtu akisilimu au akibatizwa baada ya kupata hoja ambazo zimemkosha ndani ya moyo wake. Kama huyu ni alikuwa Mkristo kama alivyotambulisha huyu katibu wa waziri, na sasa amesema yeye ni Muislamu. Sisi hatuwezi kumshika kwa shoka kwamba kwa nini umeacha Ukristo umekuwa Muislamu. Kwa hiyo ina maana alisikia hoja kadha wa kadha zikamshawishi kuwa Muislamu. Kwa hiyo na sisi pia tutaenda kuweka hoja ziweze kuwashawishi huyu kurudi katika Ukristo, ama wengine kuingia katika Ukristo ambao hajawahi kuingia katika Ukristo kama huyu Sheikh Rajab. Kwa hiyo huduma hii ya Biblia Nuru ya Dunia tunafanya hii midahalo kule kwa ajili ya kuwaleta Waislamu katika njia hiyo. Na Tanzania, serikali yetu ibarikiwe sana, pamoja na rais wa nchi ambaye anasimamia katiba nchi, ambaye inaruhusu mtu yote kubadilisha dini bila kuvutwa shati. Inaruhusu kufanya mazungumzo au kuhubiri mambo ya kidini au ya kiimani bila kushikwa shati, maadam tu umefuata vibali. Na mimi kupitia Biblia Nuru ya Dunia hii, kupitia usimamizi wa kanisa la Tumaini Kuu la Ufalme wa Mungu ambalo linaongozwa na mchungaji Shadrack Mwasonya, tumesimama katika nafasi ya kutafuta vigezo vyote vya kufanya mkutano huu ambao utafanyika hapo Sinza Uzuri, katika uwanja unaitwa TP au TP African. Unajulikana sana nafikiri, sababu ni eneo ambalo katibu wa Umoja wa Kiislamu anakaa huko. Nitampa nafasi ya kueleza vizuri, maana mimi si wa eneo hilo, sije nikachapia nikakosesha watu. Kwa atampa nafasi aweze kuelezea mambo kama hayo. Kwa hiyo nikualike sasa, maana muda mwingi sana mlituomba hapa na message nyingi kwamba kwa nini mnafanya mikutano ya ndani, hamfanyi mikutano ya nje. Ni kweli, kwa sababu tulikuwa tujafikia hatua hiyo. Sasa hatua imefika, kwa hiyo ninakukaribisha. Ni bure tu, hakuna kiingilio, ni miguu yako kufika, na ni uwanja ambao una nafasi kubwa na tutaweka na viti vingi kwa ajili ya wewe kufika. Kwa kabla sijaenda kubainisha yale ambayo yanajiri, ningependa kuwapa nafasi wageni wangu ambao ni wawakilishi wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu hapa Tanzania, WAKTA. Hapa nikiwa na mwenyekiti na pia na katibu. Kwa hiyo ukiona hivyo ni mambo yameshakuwa sawa. Ukimwona katibu, ukiona mwenyekiti katika eneo lolote, ujue mambo yako sawa. Kwa hiyo ningewapa mic waweze kujitambulisha kwanza, alafu then tutaendelea na mambo mengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, kama mlivyosikia ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mwenyezi Mungu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu zetu hawa Wakristo wapendwa wa Bwana Yesu kama wao wanavyojitambulisha, wametualika kwa kutuandikia barua sisi Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania UWAKTA. Nami kwa niaba ya umoja huo nimeipokea barua yao na nikawasiliana na wahadhiri wenzangu katika jumuiya yetu ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, na tukakubaliana kwamba tuweze kushiriki katika mdahalo ambao Ndugu zetu wameuandaa mdahalo wa amani, mdahalo wa kielimu, mdahalo wa kujadiliana katika masuala ya kiimani, lakini mwisho wa siku kuiombea nchi yetu, taifa letu, ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ili Mwenyezi Mungu aweze kumdumisha katika nafasi yake zaidi sana, aweze kumpa afya njema na aliongoze taifa letu kwa amani na salama. Mdahalo huo kama walivyotuandikia barua inaonyesha kwamba mdahalo utafanyika siku ya tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 na utaisha siku ya tarehe 25 ya mwezi huu huu wa 8, Mwenyezi Mungu akitujalia. Kwa kifupi, niwaalike Waislamu wote wa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla na ulimwengu kwa ujumla, kwa sababu mdahalo utakuwa live. Kama nilivyosema, ni mdahalo wa kielimu na wahadhiri kwa ujumla ambao naweza kusema ni wabobezi katika masuala haya ya midahalo wamelifurahia hili jambo, na naamini na nyinyi Waislamu mtalifurahia kweli kweli, kwa sababu tumejiandaa. Kama mnavyojua, sisi ndio walimu wa masuala haya na ndio waasisi wa masuala haya kwa idhini na mafundisho ya Mwenyezi Mungu kupitia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shukran. Kwa kifupi, ni kweli nilikuwa sijajitambulisha. Mimi naitwa Ustadhi Abubakari Jaili Mwaipopo. Hapo awali sikuwa Muislamu, nilikuwa Mkristo, lakini kwa nuru na kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala nikawa nimeingia katika Uislamu na nikawa mtetezi wa kupigania ile haki aliyoiteremsha Mwenyezi Mungu kupitia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nafasi yangu katika Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania ni katibu mkuu wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania.
Asante, naona umekimbilia kabisa kujitambulisha kwamba ulikuwa Mkristo, sasa umetekwa nyara na Uislamu, si ndio?
Hayo
Ndio maana huu mkutano tunauweka kwa makusudi tuweze kukurudisha mzee wangu, kwa sababu najua ulipata elimu ambayo si sahihi.
ni wewe. Na mimi natamani sana kwa sababu kwanza umekaa kisuna suna niko ndani
Kwa hiyo jiandae tarehe 23 na mpaka 25.
na nimekuandalia na nimekuandalia
Hakika wewe nakuwekea Simba Ulanga, mimi nitakuonea kijana kama kijana.
mimi japo nina maradhi, sauti yangu inakwama kwama, lakini naamini kwa idhini ya Mungu siku hii itafunguka na utaingia katika Uislamu.
Mzee wetu Simba Ulanga, mchungaji. Shehe wangu, naomba ujitambulishe alafu tuendelee.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Rajab bin Salim Juma Al-Qushairi, ni amiri wa Umoja wa Hadhiri wa Kiislamu Tanzania. Na inshallah nikualike ndugu mtazamaji, tarehe 23 mpaka 25 ya mwezi wa 8 katika viwanja vya Tipi pale maeneo yaliyo jirani na Sinza na Uzuri, patakuwa na debate kubwa ya kielimu ya kiimani ambayo pia tutaiombea nchi yetu amani. Katika debate hii, kama ambavyo ameeleza katibu wa Umoja wa Hadhiri wa Kiislamu Tanzania na mwenyeji wetu ambaye ametualika kwa niaba ya Wakristo, ni kwamba tutakuwa na mada nzuri na tutazieleza huko usoni hizi mada ambazo tutazijadili pale na tutazizungumza katika hali iliyokuwa nzuri, katika upendo. Hivyo tuwaombe sana Waislamu tujitokeze kwa wingi kabisa kwa lengo la kuwaitikia ndugu zetu wa Kristo katika nchi yetu. Katika mambo ya ajabu ambayo hayapo katika nchi nyingine ni kule kuonekana Waislamu tumekaa pamoja na Wakristo tukijadili mambo yanayohusu dini. Hivyo basi tuwaombe sana, mtu anapokualika nyumbani kwake inatakiwa umuitikie wito wake, na kwa kuwa sisi tunakwenda kutoa elimu na sisi Waislamu ni waalimu, na hata safu ya viongozi ambao tumewachagua kwa niaba ya wahadhiri watakaosimama siku hiyo katika jukwaa, naamini kabisa watatutosheleza katika elimu na tutapata elimu iliyokuwa nzuri sana. Ndugu zangu maimamu, munaomiliki misikiti, viongozi, Tutumie fursa hii kila baada ya swala kutoa elimu, kila siku ya Ijumaa kutoa elimu, kuwaalika Waislamu kuhudhuria viwanja vya Tipi siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tarehe 23, 24 na 25. Yani tuwahamasishe Waislamu wake kwa waume, twende tukaufundishe Uislamu katika nyumba au katika eneo ambalo tumealikwa na ndugu zetu wa Kristo. Kawaida sisi Waislamu kutoa elimu ni bure, na walimu wako tayari kuitoa elimu hiyo bure. Lakini pia wale wadau wetu wapenzi wa mihadhara ndani na nje ya nchi, msighafilike katika kuhakikisha kwamba munakuwa tayari kuungana mkono na jumuiya yetu ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania ili kuweza kuwaandalia mazingira mazuri ya kufanikisha kufika kwao wahadhiri na kurudi katika eneo la mkutano. Kwa yule ambaye anafahamu na anaelewa na anajua thamani ya mihadhara na wahadhiri katika nchi yetu ya Tanzania, wengi mlikuwa mnauliza, mnatamani lini mtakaa hadharani, lini mtatoa elimu ile ambayo tumekuwa tukiitamani kuipata. Tarehe 23 tutakuwa hadharani kwa ajili ya kutoa elimu. Kama utakuwa na mchango wako wowote kwa upande wetu sisi kama Waislamu, changia kwa namba hii ambayo mwandishi wa habari atakuwekea hapo vizuri.
Lakini kwa sababu tumechelewa, hatujachelewa kwa makusudi, tulichelewa kwa sababu tulikuwa hatujapata vigezo vya kufanya mkutano. Kwa sasa tumeshapata vigezo vyote ambavyo nimevifanya kuwaalika hao Umoja wa Kiislamu. Hao wana vitu vyao vingi. Sio kuona mpaka nimewaleta hapa ni jasho limenitoka. Wana vitu vingi na mimi nilivumilia kwa sababu ukialika mgeni lazima ufuate masharti yake. Kwa hiyo mimi nimefuata masharti yote, kama kuna lingine sijalifuata mtaniambia hapa. Yote nimeyafuata na amesema hapa barua na kadhalika, na pia nikafuata masharti ya serikali. Ndio yamenifanya nikachelewa. Ndio maana nilikuwa sije huko mtandaoni kuweza kuhamasisha, kwa sababu light ningehamasisha afu mambo yasiende vile nimepanga ingekuwa ni aibu. Ila kwa sababu mambo yako sawa, ningewaomba wale wote ambao mlitoa ahadi zenu kufanya kusukuma mkutano huu. Na bajeti yetu mliiona, tulitangaza bajeti yetu ilikuwa ni shilingi milioni 5. Milioni 5 kwa ajili ya jukwaa, kwa ajili ya vitu vile na kadhalika, kuweka mambo sawa, pamoja na walimu ambao wanatoka nje ya nchi kuwaweka katika mazingira sawa. Hiyo ni bajeti ambayo tuko tumeiweka na sasa tunailize kwa kuisikie vizuri, kwa sababu tuna siku kama ngapi? 7 zimebaki. Siku 7 tu, tuna juma tu moja. Yani ndio tuna juma hiyo. Kwa hiyo ninahitaji niweze kulipa jukwaa ambalo litagharimia shilingi milioni 1.5 kwa siku 3. Kwa sababu hatuwezi kufanya katika eneo lile alafu mandhari yanakuwa mbaya. Maana kuna watu kama hawa wa media lazima warushe watu wengine waone, si tunafanya chini ya mchanga. Tutaweka jukwaa zuri, maana kazi ya Mungu lazima iende kwa uzuri. Kwa mfano hema la Musa ambao Mungu alimwahidi, alisema lijengwe, lilitumia thamani kubwa. Kwa hiyo Mungu anataka vitu kama Wakristo tujitoe kwa ajili ya kupanda mbegu. Madam nafasi ipo. Nchi zingine huko ukifanya mnakasha kama hii, si ni balaa tu. Ni balaa. Wakristo wanakuwa wachungu, Waislamu wanakuwa wachungu, lakini hii nchi hii tunakaa chini kuweza kusemezana kwa amani katika maneno ya kiimani. Kwa hiyo kama wewe utaguswa na kazi hii, na bila shaka wengi mnaguswa na Mungu awabariki, maana mmesimama na sisi Biblia Nuru ya Dunia kuweza kuisukuma kazi hii. Imeenda mbele sana kwa Tanzania hapa. Na huko Kenya tumefanya Kongo, na tutaka tuende mpaka Mozambique, na wengine mnatamani tuje Mwanza, tuje Dodoma, tuje Mbeya, lakini tutakujaje pasipo nyinyi? Na maandiko yanasema askari atendaje vitani? Je, kuna askari ambaye anaenda vitani kwa gharama zake mwenyewe? Ingawa mara nyingi tunajitahidi kutoa pesa za mfukoni ili kuweza kufanya maandalizi mengine haya ambayo yamefanya. Kwa hiyo nafasi iliyobaki, ningewaomba sasa mchukue jukumu la kutuwezesha kuweza kukamilisha mkutano huu. Mwalimu Ndacha atakuja wiki ijayo kwa neema ya Mungu, na tutakuwa tuna press conference kubwa, vyombo vya habari ambao vyote vinapaswa kulipiwa. Dunia imebadilika. Hatuwezi kwenda nyumba kwa nyumba, lakini media inatufikisha nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo hizi media zote mnazoziona kule mtandaoni, mnafurahia midaro hii, basi ujue tunaigharamikia sisi ili iweze kwenda hewani.
Hata kama huu tunaofanya huu ni Simri Zone ambaye amejitoa, na siku amejitoa bure, hapana. Ni kwamba ni mambo ambayo yanaendana na gharama. Kwa hiyo ningeomba wale ambao wana uwezo wa kuchangia hiyo gharama, tunajua Wakristo wengi Mungu amewajalia, mmebarikiwa na mnapenda, basi milioni 1.5 kitu gani katika hilo swala la jukwaa na katika ile swala la viti pamoja na mahema. Viti vinajulikana, labda unaweza ukachangia viti 5, 10, mwingine ukachangia nauli ya kusafirisha waazili wangu ambao nitaenda kuwataja hapa ambao watakuja. Kwa hivyo sasa mkutano huu utakuwa na waziri wetu ambao wengine ni wageni ambao tumewalika ambao tutakuwa nao, sababu ni umoja wa waziri, na sisi pia tumealika waziri wote wa Kikristo wote ambao hashindwe kuja. Kwa hiyo lakini wale ambao watapeleka mada yetu au ambao watasimama na mada zetu ambao nitaenda kuzitaja hapa ni Mwalimu Francis Ndasha. Mwalimu Francis Ndasha atakuja pamoja na Daniel Onyango. Atakuja hapa pamoja, tutakuwa na pia na Mwalimu Abel Shiliwa na tutakuwa na Mwalimu Daniel Mwankemwa, tutakuwa na Mwalimu Shadrack Mwansonya na walimu wengine ambao sijawataja hapa. Kwa hiyo itakuwa ni mkutano wa waziri tukidiskasi au kujadili mada nzuri na za pekee. Labda tu nikizitaja kwa haraka haraka, mada ziko tatu kwa siku tatu. Mada ya kwanza, je, Muhammad ni mtume wa Mungu? Kwa sababu Wakristo Waislamu katika midahalo ambayo tumeifanya wamemzungumzia sana Yesu na Biblia au Wakristo. Na sisi tumechagua mada hii, je, Muhammad ni mtume wa Mungu? Na upande wa ndugu zetu Waislamu nao wamechagua mada yao, maana tumewapa nafasi, si kwetu pekee. Nao wamekuja kutuhoji katika mada hii. Je, nafasi ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Je, nafasi ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Naona hii mada wameitengeneza katika mazingira mapya, lakini tutaenda kuwajibu siku hiyo. Na mada ya tatu ni je, kati ya Bwana Yesu na Muhammad nani anastahili kufatwa? Kwa hiyo ni mada ambazo zitastiki sana kumzungumzia Muhammad, Mtume Muhammad, mtume wa Kiislamu pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ninawakaribisha katika siku hiyo kuweza kushiriki nasi, na ukipata habari hii mwambie na mtu mwingine, na zaidi mtuombee, muombee taifa, maana si mkutano tu wa hivi hivi, tuombee taifa letu pia ituwe na amani ya kuzungumza masuala kama haya. Ukisoma Timotheo wa kwanza 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 utaona tumeagizwa kama Wakristo kuombea viongozi na watawala na kila mtu, ili tuishi kwa amani na tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa utulivu na kwa amani. Kwa hivyo sasa nitamkabidhi katibu wa WAKTA, ni Umoja wa Waziri wa Kiislamu Tanzania, aweze kutupa location ya mkutano, ya eneo ambalo tutaenda kufanyia mkutano katika siku ya tarehe 23 mpaka siku ya tarehe 25. Nikukaribishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na kadhalika na ndugu zetu katika Adam wa Kristo, kama mlivyomsikia kiongozi ambaye ni katibu vile vile katika taasisi yao ya Kikristo, Jeff Masawe, akiwaalikeni katika mkutano wa debate baina ya kwao Wakristo pamoja na sisi Waislamu ambao tumealikwa. Maandalizi ya mkutano umeandaliwa katika viwanja vya TP Africa, maarufu viwanja vya TP. Hivi viwanja vipo baina ya Uzuri Manzese na Sinza mwanzoni pale, maarufu wanasema Darajani. Ni kiwanja ambacho huwa kinachezewa mpira, kiwanja kikubwa, na nyuma yake kuna kanisa la Wasabato. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa kweli huwezi kupotea.
Tofautishie Manzese ya huko na huko wasije wakachanganyikiwa.
Kwa wale ambao wanatokea maeneo ya Msasani, kupita Tandale, unapita, ukishapita njia unapita shule ya sekondari Manzese, kuna kituo wanaita Sweet Corner, kituo kinachofuata wanaita Darajani. Kwa hiyo utashuka hapo Darajani. Kadhalika wale wanaotokea maeneo ya Mbagala ama wanaotokea maeneo ya Tandika, Temeke, kwa kupitia Tandale, kituo cha kushukia ni Darajani. Ukishashuka hapo hapo ndipo upo uwanja wa TP. Kwa wale ambao watakuwa wanatokea maeneo ya Makumbusho kupitia Tandale, basi sehemu ya kushukia ni hapo hapo Darajani. Kadhalika wale wanaotokea maeneo ya Mbezi kupitia mawasiliano au wanaita 200 Au 200, yani kituo cha mawasiliano pale. Basi unashuka pale mawasiliano, then pale unachukua daradara ambayo inaelekea Masaki kupitia Tandale, unashukia hapo hapo uwanja wa Tipi. Kwa hiyo nami kwa niaba ya ndugu zetu waandaaji wa huu mkutano ambao ni Wakristo, watu waliotualika sisi Waislamu kupitia jumuiya yetu ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, nami nisisitize tena na tena kwamba mdahalo huu ni mdahalo wa kitaaluma, ni mdahalo wa kielimu, ni mdahalo wa amani, ni mdahalo ambao hakika watu mnaenda kufaidi elimu. Tutamjadili je, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Na naamini tutavuna kweli kweli, kama ambavyo siku zote tunapokuwa na mikutano mwisho wake inakuwa ni mavuno ya kuwatoa ndugu zangu katika giza, kuwaingiza katika nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ambavyo nanishuhudia mimi ambaye nimezaliwa katika familia ya Ukristo, miongoni mwetu mpaka tunao maaskofu, lakini kwa idhini ya Mungu amenitoa huko, ameniingiza katika Uislamu, na sasa ni kamanda katika Uislamu katika kutetea bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nawakaribisha Waislamu, nawakaribisha wapendwa wa Kristo katika mdahalo huu wa amani wa kielimu. Karibuni sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naona mzee anapenda kusema kwamba katoka huko. Nikikutajia majeshi hapo utakimbia. Acha tu nikuache kwanza. Ningependa tu kumwalika neno la mwisho, lakini ningependa pia utaje na walimu wako. Maana najua nyinyi ni viongozi, wale walimu wenu ambao wataenda kusimama na walimu wangu ambao nimewataja hapo, ambao ni walimu ambao wanasimama kuwakilisha imani ya Kikristo na wako vizuri.
Asante sana, na niwathibitishie Waislamu kwamba kazi itakuwa kubwa. Kazi itakuwa kubwa bila shaka. Tunawaomba sana tuhudhurie katika kupata elimu katika tukio hili tarehe 23, 24 na 25. Baada ya kuyasema haya, ukisoma katika Isaya 1:18 inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana. Kwa utaona kwamba hili suala la kukaa pamoja na kuzungumza ni suala ambalo limeruhusiwa na vitabu. Lakini pia katika Qur'ani ukisoma katika 364 Qur'ani Surat Al-Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'u bainana wa bainakum, sema, waite, waambie enyi watu wa kitabu, njooni tusemezane kama vile katika neno lililokuwa sawa baina yetu na baina yenu. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza baina yetu sisi Waislamu na ndugu zetu ambao ni Wakristo. Kwa hivyo haya ni mambo ya kuweza kupewa nafasi, tujitahidi kutenga muda. By saa 9 viwanja viwe vimeshajaa, mjadala saa 9:30 10 tunakwenda kufungua rasmi. Asanteni sana na washukuru.